E bana, hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Keka X na Covidox, niko na Edwin TZA ambaye anakusogezea hii hapa exclusive interview, na timu hapa tuko na Kareen ambaye anafahamika kama Malkia Kareen kwenye Instagram, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi. Hivi bado uko THT eh?
Yeah, nipo THT.
Vipi mkoani Fiesta?
Naenda Jumapili Tanga.
Tanga.
Takuwa Tanga.
Ushaenda mikoa mingapi?
Ndio naanza kwenda, hii ndio itakuwa mkoa wangu wa kwanza.
Mkoa kwa kwanza. Nini wategemea watu wa Tanga?
Ah, ise kwa sababu Tanga ni nyumbani kwanza. Ah, ise vitu ni vingi, content ni kubwa, lakini vingi ni vipya pia. Na vibe kama lote, kama kawaida.
Na vibe kama lote. Au uliwaza hivi kupanda kwa watu wengi kama vile, maana ndo mara ya kwanza, kuogopa?
Sana, sana, sana. Sio sikuogopa, nawaza, lakini kila siku najaribu kuangalia performance za wengine wanazozifanya, zinakuwaje, kwa hiyo najua na mimi naweza.
Okay.
Tafanya kitu kikubwa ya.
Sawa. Hii imeonyesha kwamba umejipima sasa ukaona kazi yako inakuwa ya kimuziki.
Yes, yes.
Okay. Na ile feedback ya ngoma zako ambazo umeshazifanya tayari mtaani na interviews ikoje?
Ngoma ya kwanza tunaendana, ngoma ya pili Lawama, lakini hapo katikati pia kuna collaboration nilifanya na Fobi. Ni ngoma ambazo mi naona zote ni nzuri na zinaenda kimpangilio, yani kama tunapanda ngazi zina progress. Kwa hiyo na ngoma ya leo ambayo nimerelease officially inaitwa Washa, ni ngoma nzuri kwa kweli. Yani mwenyewe ukisikiliza, naomba uisikilize kwanza. Yani tukimaliza tu hapa, sikiliza, lazima utanipigia simu.
Inaitwaje?
Inaitwa Washa.
Ndio ikawasha haya yote yakaendelea kwenye mitandao.
Hiyo ndio ikazua mabalaa bwana.
Hebu tuambie ni nini kile ambacho umeonekana umefunga ndoa na Petit?
Ile ilikuwa strategy tu ya kwamba tunataka wimbo wangu jinsi ya kuufanya uende mbele kidogo na nini, kuweka attention kwa watu. Kwa hiyo tukasema hizi picha ambazo tulizipiga wakati wa kushoot tuzisambaze, tukazisambaza ya ionekane hivyo ili mtu aweze kuwa na kuamsha kutaka mtu kuangalia video, lakini hamna kitu kibaya chochote tulichokuwa tuna mpango nacho, labda kuweka kiki na nini, hapana.
Okay.
Kwa sababu yule ni mtu ambaye Petit ni mtu ambaye anajulikana, unajua, kwa hiyo ana fan base yake, kwa hiyo kuna watu lazima watataka kumuona. Alafu unajua bongo wakishaona mahusiano uhusiano, yani wanataka waone kuna nini. Hey, Petit, Petit, Karen, hey, yani kwa hiyo kwa kutokana na fan base yake ni kubwa ya watu, lakini na mimi pia ni msanii ambaye nakuwa, so ya tukasema tufanye kitu.
Komeshea. Okay. Na haijakuathiri labda mke wake kumind au hata babako kwa sababu bado mdogo na nini?
Babangu nilishamtaarifu mapema kwamba kuna kazi nitafanya iko hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kukawa hamna matatizo. Japokuwa familia yote sikuiambia, kwa hiyo yani ya nyumbani na nini, kwa hiyo hizi picha zilivyo trend watu ndio mama mkubwa, mama wadogo na nini, mbona hizo mahari si hatujapokea, zimetokea wapi? Alafu ndio ya Kiislamu unajua, lakini ni rahisi mtu kuamini kwa sababu hapa mjini bwana ndoa za mkeka muda wowote, masaa mawili mbele unashangaa tayari mke wa mtu.
Kweli.
So nilipata maswali mengi kutoka nyumbani, lakini baada ya hapo nikasema sasa hizi picha zinazovuja nionyeshwe sura kabisa ionekane kwamba ni mimi, kwa sababu mtu akishaona huyu ni Karen anajua kabisa hamna ndoa hapa.
Hamna kitu. Okay.
Yeah.
Sawa, na mke wa Pati ilikuwaje? Hajamind?
Na sifahamu, sina mawasiliano naye kabisa.
Okay.
Lakini sidhani, kwa sababu hii inaonekana kabisa ni kazi, sidhani kama kutakuwa na matatizo yoyote.
Ili zilivuja sana, anaoa anaoa. Je, kuna ndoa baada ya hichi?
Hapana. Ni wimbo tu ambao nilikuwa nataka ni experience kitu kama hicho, alafu unajua kwenye industry unaangalia kitu gani kwa sasa hivi kinaenda. Msimu huu nitoe nyimbo ya birthday, msimu huu nitoe nyimbo ambayo kuna msimu wake ukipigwa lazima nyimbo yako itakuwepo. Kwa hiyo naamini ni nyimbo ambayo kwenye maharusi pia itakuwa inapigwa sana, itapendwa.
Okay. Sasa hivi ngoma inapatikana wapi na wapi? Jina lake imefanywa na nani? Watu wanaweza wakaisupport vipi?
Okay, hii ngoma nimefanya kwa Man Walter, inaitwa Washa, lakini imeandikwa na Logic pamoja na Boni. Alafu nimeshaiweka official audio, nimeshaiweka YouTube, lakini pia video naachia leo leo baadaye kidogo usiku nitaenda kuipremiere. Kwa hiyo watu wasiache kusubscribe at Malkia Karen, jamani, hicho kichupa kinachoshuka ni cha moto hatari.
Tutegemee kiki nyingine itakuja kujirudia.
Ah, sio kiki. Sio kiki bana, ni strategy. Mimi kwangu naita strategy, sio kiki.
Okay, ila utatumia hizi attention baadaye kwenye nyimbo zinazofuata.
Itategemeana na msimu ukoje na watu nimeshafika kiasi gani cha watu kunipokea na vitu kama hivyo. Kuna wasanii wengine ni wakubwa tu sasa hivi hawahitaji kutumia ili wala ili kwa sababu everybody knows them.
Okay.
Yeah.
Na uogopi itakuchafua kutukanwa kwa hiyo kwa namna hiyo? Kupoteza mashabiki ambao wanaamini zaidi ya mziki wako kuliko hivyo vitu vingine?
Sidhani kwa kweli, kwa sababu mimi naamini nafanya kitu kwa moyo na nafanya kitu kizuri. Yeah.
Hauko kwenye mahusiano?
Hapana, hapana.
Hayupo kwenye mahusiano, hajafunga ndoa na ametoa wimbo tu, amefanya video, kwa tegemea kuipata YouTube soon atakapoiachia, na sisi tutashare kwenye millardayo.com, lakini pia kwenye Instagram yetu ya Millard Ayo utaweza kuiona pale. Fanya kutufuatilia karibu zaidi utapata hizo zote. Nyuma kamera anasimama Edwin TZA, aliyeko pembeni yangu anaitwa Kareen, mimi ninayeongea ninaitwa Vido, Keka X na Covid Docs, ukiniita Vido Vidox, ya bana inakuwa mzuka sana. Salute sana kwa kutufuatilia. Ciao.